Hii vita bana, Nigeria, don't mess na Nigerians bana.
Ah, kabisa kabisa. Hivi unakumbuka ishu ya Jux na mke wake, alafu kuna dada fulani, sitotaka kumtaja jina, yuko Marekani, akaanza kumshambulia yule mwanamke, akatokea kwanza mama mkwe na wa Nigeria wakawambia, "Wewe kama ushazoea kwa nani au sisi tutakunyoosha." And since that day yule bimdada akakaa kimya. Yani wa Nigeria kwenye swala la utaifa, aise, ni top notch.
Uzalendo.
Na hii sio tu hiyo, unakumbuka Big Brother ambaye alishinda Mtanzania Mwisho Mwampamba ambaye alipewa $500 million, sawa? No, alikuwa namba mwisho, alikuwa namba mbili hivi, alishinda, alikuwa namba mbili, something around that, lakini kama sio yeye basi ni Idris Sultan.
Idris ndo alishinda kabisa.
Idris akapewa milioni 500. Aliyekuwa namba mbili nadhani alikuwa ni Nigeria, akatokea tajiri akampa exact amount ya milioni 500 ya Kitanzania, Yes, ambao ni sawasawa na mshindi aliyepewa.
Kwanza machungu.
Na hata kwenye, let's say, kwenye Big Brother na vitu kama hivyo, ikitokea ishu ya iwe ni tuzo iwe ni chochote, tunafahamu kule kuna timu Davido, sijui timu Wizkid, sometimes hawana hiyo kitu, wote wanaekaga pembeni, wanapambana na swala lao. Alafu wa Nigeria wako zaidi ya milioni 100 na yani ni population yao ni kubwa, huwezi kuifana. Naomba nisaidie such population ya South Africa na ya versus South Africa.
Population, yeah.
Kwa hiyo wa Nigeria wakikufungia kazi, wamekufungia kazi. Alafu hizo ni top 3, ni katika top 3 economies in Africa. Kuna South Africa, kuna Egypt, lakini kuna Nigeria. Kwa hiyo ni mafahari wanapigana, lakini South Africa hawawezi kushindana na tunahitaji wapopo.
Yeah, popo.
Wapopo. Kwa hiyo ni mtiti ambao wamelikoroga, wache ndio hicho wanatakiwa kujua.
Nigeria mpaka sasa hivi wana watu 200, milioni 242.4. Afrika Kusini 65.5 kama sisi, na nawezekana sisi tumeshakuwa wengi zaidi hapo,
Kama sisi. Hiyo ni
lakini naona kama tuko sawa na Wasauzi.
Ni tatu pointi kama tatu mara tatu, yani 60 inaingia karibia mara tatu kwenye 200 na kwa hiyo huwezi ukashindana nao, iwe ni kwenye online, iwe ni kwenye content consumption, iwe kwenye vitu kadhaa, huwezi ukashindana nao. Kwa hiyo hivi vita vitawacost sana
Wasauzi.
Wasauzi. Umeona eh? Na Wasauzi kwenye sanaa wako vizuri zaidi currently kwenye amapiano, lakini kwenye Afrobeat, king of Afrobeat ni wa Nigeria.
Ni Nigeria.
Kwa hiyo bado wako juu, na wa Nigeria wanatambulika zaidi kimataifa kushinda wasanii wa South Africa. Kina Wizkid ni kama Marekani, kina Drake washafanya nao kazi, Davido same thing, lakini pia wana watu ambao wako katika nafasi nyeti nyeti, either kwenye Sony Music, kwenye Warner Music, kwa hiyo there is no, yani ikiamua kwamba kama ndio iwe mbwai na iwe mbwai, South Africa cannot compete. Ila hii tunasema mpumbavu huharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Yes, walichokifanya xenophobia ndo matokeo yake haya.
Na wako serious sana kwa sababu naamini huu kwa South Africa sasa hivi na Tyla ndio msanii wao mkubwa, sababu ndio ambaye amekuwa akiwazidi kwenye tuzo anachukua yeye, japokuwa mwanzoni pia alibebabebwa hivi, lakini sasa hivi ameshakuwa legit kabisa.
Nigeria. Of course.
Kwa hiyo kumzuia ni pigo la kwanza, lakini wa Nigeria wamehifadhi revenge kubwa sana kwa South Africa kwa hicho ambacho wamekifanya, maake wameibeba wao, maake nchi zote, hata sisi Tanzania ndugu zetu walikuwa na uwawa, tumekuwa tukiona matukio yao, lakini Nigeria imechukua kesi
Sana. Na inasikitisha, hii ilibidi iwe ni msimamo wa Afrika kwa pamoja
against kile South Africa wametufanyia.
walichokifanya. Yes, yani walichokifanya sio tu kufukuza watu, unajua it's beyond that, sio kufukuza tu watu.
Ambao ni illegal migrant. Sasa hivi hata ambao wana vibali pia wanatimuliwa.
Yani hawataki raia wa kigeni, hasa hasa Mwafrika.
Hawataki raia.
Maana wazungu hawana shida nao.
Yes. Sio hasa hasa Mwafrika, ni Mwafrika specifically. Ushamsikia wamemfukuza mzungu yoyote?
Hawana muda nao.
Hata mmoja. Ni Mwafrika mwenzao ambao ndo wanamfukuza. Kwa hiyo every action has an equal and opposite reaction. Unapofanya hivi ujue na upande wa pili hata nadhani ni Ghana pia kuna kipindi ile ni Ghana au ni nchi no, kuna nchi au ni Angola ambayo wanapakana mpaka wakazuia kwamba madereva pia wa South Africa wasiingie huku. Nakumbuka pia tulifanyia coverage hiyo. Yes. Nadhani hizo nchi zingine zote zimefyata mkia. Hata sisi ambao ni Watanzania tunajipenda, tunataka haki na haki za binadamu na vitu, hatujasikia pia wakifanya nani hapa Tanzania leo hii. Hivi unajua kuna makampuni mangapi ya South Africa hapa?
Mengi sana.
Leo wa Tanzania wakisema kutokana na vitendo ambavyo South Africa imefanyia wabongo wenzetu, na sisi hatuendi, iwe ni supermarket zao, iwe ni brandi zao, wana magaraji yao, wana nani, tukasema Tanzania hatukubaliani. Nyinyi ni nchi yenu, mmeamua kututoa, well and good, lakini na sisi ni nchi yetu, tuna uhuru wa kusupport biashara zenu au tusupport biashara zenu. Na sisemi kwamba watu wafanye, lakini tumeona madhara ambayo yamefanywa kwa nani ya nani ya, na unakuta mtu kaenda kule kawekeza muda mrefu na maisha yake yanakuwa shattered ndani ya muda mfupi yani.
Sana.
Ya, kwa hiyo
Na sasa hivi kuna naona video sometime, kuna sehemu imekuwa kama mji wa vimbwe vinini
Ghost town. Yes.
Kwa sababu maduka yamefungwa, foreigners ambao wanahofia kwa sababu walikuwa ukifungua tu wakajua ni Malawi, wanakuja wanaharibu mali, wanaiba, unajua. Kwa hiyo unaona kuna mtu anapita na gari, anaona, anamwambia unaona maduka yamefungwa, wenyewe hawapati huduma.
Hawapati huduma, cha kwanza. Cha pili, hawawezi kufanya biashara. Leo hii Sky unaona umejenga SNS. Aje tu mtu aje atokea hapa aseme bana wewe ni Mbotswana. Sawa. Kwa hiyo sepa achukuliwe Mtanzania akabidhiwe SNS, hawezi kuirun the way you run it. Yeah. It's your passion, it's your knowledge, unaijua how to run this business. Kwa hiyo huwezi tu ukaenda ukamtoa. Na hii kilichotokea hata Uganda. Kama unakumbuka Uganda washai kutoa Wahindi. Alafu Waganda wakapewa. Efficiency yao ni vitu viwili tofauti. Uwezo wao na culture yao ya kibiashara ni vitu viwili Yes, kwa hiyo imewa impact.
Vitu viwili tofauti.
Hata unakumbuka ICE walivyoanza, walivyokuwa wanatoa migrants. Marekani wenyewe wa Marekani wakaathirika mashamba, hakuna tena watu wa kulima, hakuna watu wa kuvuna, kuna waliathirika sana. Ndio maana kama sasa hivi nadhani ICE unaona kidogo wamepungua.
Yeah, wamepungua.
Kwa sababu ilikuwa inaathiri uchumi wao, na sio bahati mbaya, sio kwamba kabla ya Trump kuja walikuwa hawajui kuna illegal migrants, lakini policies makers kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaamuaga kufungia macho. Nitakupa mfano. Hivi unajua kuendesha gari ukiwa umevaa sandals ni kosa.
Ni kosa Traffic ya kukamata.
Ni kosa. Akikukamata. Inatakiwa uvae kitu ambacho kina strap kimefunga nyuma. Wengi wanavaa ndala, wengine wanavaa sandals, ni kosa lakini nani? Gari ambayo sio ya mizigo ni kosa kuitumia kupakia mizigo. Na pickup kwa kawaida, kwa ninavyofahamu, unless ni nani, kupakia abiria kawaida kule nyuma pia ni kosa. Ila kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaamua wafungie macho kwa maslahi mapana ya jamii. Yes. Kwa hiyo ndo kama hivyo, serikali ilikuwa inajua kuna illegal migrants pale, ila as long as pia wanapambana, wana mchango wao kwenye uchumi, walikuwa wanawafungia. Sasa Trump alivyokuja anza kutimua timua, imeathiri. Sasa hivi mwenyewe akajikuta kama mpole.
Kaacha kabisa hiyo story.
Yes, yani wamebadilika kabisa.
Kuna video moja niliona, wa South Africa wamejikusanya, watu wazima wameenda kwenye kampuni fulani ambayo ni ya kigeni. Wanawaambia naomba kuanzia sasa mwajiri wa Sauzi. Na wenyewe wana haki ya kuajiriwa hapa. Sasa unamlazimisha investor aajiri mtu asiyemtaka.
Investor. Biashara ya kwake. Tena kuna mmoja hivyo hivyo waliofuata akaambia, you are not going to tell me how to run my business. I'd rather close this. Niko tayari kufunga hii biashara kuliko wewe uje hapa anza kudictate na run vipi business.
Na Malema ndo anawaambia kama nyinyi mnajua sana, anzisheni biashara zenu, alafu ajirini au mnaosema wanatakiwa kuajiriwa. Yani na hii kitu kipo hata hapa. Juzi nimesikia, nilikuwa nimemsikia, nadhani ni mkuu wa mkoa kaongea vizuri sana. Anasema mmebaki kukaa kulalamika kwamba si Wachina wamekuja wamefanya nini na vitu kama hivyo, lakini ukija ukiangalia uwezo wetu sisi wa kutumia zile fursa ni mdogo sana. Ukija ukiangalia capacity yetu na jinsi sisi tunavyotumia fursa na wale wanavyotumia fursa ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi kuna watu ambao wanaamini kwamba kila kitu naangalia jinsi kutafuta lugha ya kistaarabu sana ya kuiweka kwamba solution inatoka nje. Yani kwamba ikija kutoka nje tuta solve matatizo yetu. Kumbe tatizo sio hata solution, tatizo ni sisi si wenyewe. Kuna vijana wengi sio wachapakazi, unakuta wamekaa tu wapo wapo. Kuna ni culture fulani ambayo especially imekuja kwa Gen Z and it has been proven by research. Hakuna kizazi ambacho hakiajiriki kama Gen Z. Hakuna kizazi ambacho na hii issue ilikuwa kwenye Senate hearing, mtaalamu wa neuropsychology anasema kwa mara ya kwanza vizazi vyote vilivyopita, kila kizazi kipya kilikuwa more intelligent kuliko kizazi kilichofuatia. Kasoro kizazi ambacho tunacho sasa hivi ni kizazi ambacho uwezo wao wa kiakili umepungua kuliko kizazi kilichopita. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatafuta mtu wa kumwangushia jumba bovu simply because ya mifumo yao wenyewe. Wa South Africa weupe ambao ni 7% wanamiliki almost 70% ya ardhi ya kule, wanamiliki almost 70% ya utajiri ya kule. Munaenda kuhangaika na maskini mwenzie na kati ili lipapa ili lipo, alafu hamthubutu.
Lipo.
Na nadhani umekutana na video ambao wamethubutu walichokutana nacho. Wamejaribu kuingia katika nyumba za kwenye miji ya wazungu.
Wanakutana na chamoto.
Wamenyooshwa, wameondoka, wameenda kudeal na mnyonge mwenzao.
Chezeni na wenzenu wanyonge wajinga wenzenu huko.
Huu ndo umaskini wa kiakili na utaendelea kututafuna sana sana sisi. Tusipobadilisha mentality yetu tutabaki kuwa maskini. Mimi naunga sana, kuna huwa nikipita naangalia kuna mfano, ngoja nitolee mfano hai. SNS una vijana ngapi hapa?
8, 9, wako wengi.
8. Wote they're doing a great job. Ila mimi I can say from stand out, Esco is someone, he goes above and beyond. Na kajitafuta ka vitu tangia anaenda kudeal na kutafuta ile ma story ya mizimu sijui mauchawi chawi yale, akaja akaingia issue ya wanafunzi kule, anaenda kaenda kajitafuta mpaka Mungu kamfungulia, kambless, kampa umbrella, imekubalika. Sasa hivi ana kitu product ndani ya product hapa, he's doing a great job. Na sisemi kwamba wengine they're not doing a great job. Kwa hiyo kuna watu ambao unakuta ni mfano kuna sijui kama unamfahamu Mark Juice yule. Ni Yankee kajitafuta, uuzaji wa juisi kauweza kubrand in such a way imemtoa yeye kimaisha na kaajiri watu chini yake. Na wapo vijana wengine, Sky, wewe umetoka RFA ambao nakumbuka tangia kule umejitafuta, kuna sehemu ulienda ukaajiriwa, umetoka umejitafuta mpaka leo umekuja kuzalisha watu wengine ambao wako SNS na wengine ambao hawako. Umeenda mpaka umeizalisha mpaka Fuse na SMA. Kwa hiyo issue ni mentality. Na wewe uko kwenye industry hii hii, uko kwenye mji huu huu, uko kwenye nchi hii hii, lakini umeweza kujiongeza matokeo yake. Lakini kuna mtu amebaki analalamika tu. Sijui kitu gani ya kitu hivi, sijui sheria ziko hivi, sijui kitu gani kiko hivyo. Lakini within hiyo hiyo kuna watu wamejiongeza. Kwa hiyo hicho ndo tatizo la wa South Africa, lakini pia kwa Gen Z. Gen Z wamekuwa ni watu wa lawama sana, sio wachapakazi, wamebaki kuwa kulaumu, and wasipobadilisha mentality yao. Mi nakumbuka tangia tunaanza ile Unanipa mic ile ya kwenda kurekodia, tukajiongeza mpaka leo alhamdulillah nina studio, lakini took almost 4 years. Hicho pia watu hawataki kupitia the process. SNS ina miaka mingapi sasa hivi?
Tangu 2017 hiyo, 9.
17, 9. Mwakani Mungu akijalia, tuna miaka, It's a process.
Tuna muongo.
Mpaka tulikuwa behind the scene, kuna tuzo nyingi hizi hapa, naomba uoneshe, kuna matuzo kadhaa. Lakini nikamwambia Sky ile pale, that's ile ndo Ndo baba lao kufikisha 1 million subscribers.
Ndio baba lao.
Sio, alafu ina legit way. Umeona? Sio habari za watu, Za kuuza, za kiki na nini na vitu kama hivyo, imejitengenezea.
Za ujanja ujanja.
So it's a process ambayo pia watu hawataki. Kwa hiyo
Kwa South Africa waache uvivu.
Waache uvivu, waache kutafutia jumba bovu, hata waondoke migrants wote pale. Hali yao tena ndio itazidi kudhoofika kuliko hali ilivyo.
Itazidi kuwa mbovu kabisa. Sawa sawa.
Yes. Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.